Hakika kila mmoja nitakapoizungumzia safari atajua ni safari ile ya kutoka hapa labda ukaenda na darajani ama ukatoka hapa labda ukaenda sehemu fulani. Hapana, safari ambayo tunaizungumzia hapa ni safari ya kifo ama ni safari ya mauti. Hakika safari hii sio safari ya kutoka darajani ukafika nyumbani ukaomba maji ukanywa ukapozea, ama ukatafuta kitanda ukalala ukapumzika. Hapana, safari hii ni safari yenye maumivu, ama ni safari ambayo inayouma kwa kila binadamu. Lakini safari hii je, tumeiandaa kwa namna gani? Ama tumeiandaa vipi? Safari hii inahitaji maandalizi makubwa na maandalizi yaliyokuwa mazuri, na maandalizi pekee ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ni kufanya ibada na kujikita kwa Mwenyezi Mungu, ni kufanya yaliyokuwa mazuri na ya kumpendeza Allah. Tusijipeleke katika mambo yaliyokuwa machafu na yenye kumkasirisha Allah. Ewe ndugu yangu wa Kiislamu, ewe mwanadamu, hakika ya mauti yanakufata popote, yanakuja sehemu yoyote. Tizama leo mauti yamemkuta katika sehemu ya faraja, yamemkuta katika sehemu iliyokuwa ni ya amani, sehemu ambayo Mungu ameiridhia, hata viumbe navyo vinamwombea, malaika wema na wazuri wanampokea na kumwombea kwa Allah. Allah tujalie tuwe miongoni mwa waja wema. Lakini vipi wewe ambaye ulojiandalia mazingira alokuwa sio, ulojiandalia mazingira mabaya, ulojiandalia mazingira alokuwa potofu katika moyo wako, katika nafsi yako? Wanadamu, hakika bado hatujachelewa. Turudini leo kwa Mola wetu, turudini leo, tufanyeni yaliyokuwa mazuri na yenye kumpendeza Allah. Hakika mauti yapo muda wote, wakati wowote, kabla mauti hajatufikia. Turudini